Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kambi TV, natumai tu uzima popote ulipo na mwenye buheri wa afya. Leo hii tukiwa tumedunda dunda moja kwa moja katika chuo kikuu cha MOI ambapo maandalizi ya siku ya utamaduni inaendelea. Siku zote kama wahenga wanavyosema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Leo hii wanafunzi wameadhimisha siku ya utamaduni katika chuo kikuu cha MOI, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu George Mwandori ambaye amekita kambi katika maeneo ya Student Center ambapo maandalizi hayo yanaendelea kuchukua mkondo moja kwa moja. Basi wacha tuungane naye tusikie ni yapi ambayo yanaendelea.
Hayawi hayawi siku zote huwa, kwani ndivyo hali halisi ilivyokuwa katika chuo kikuu cha MOI. Hata hivyo, wanabandi ndio waliotangulia rasmi kwa ufunguzi wa sherehe hizi za tamaduni na tamasha zote. Furaha na bashasha kutoka kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha MOI ilionekana tu wengi walipomaliza mihadhara yao, huku macho yakionekana yamelenga katika jengo la Student Center ambapo shughuli zote za sherehe za tamaduni zitafanyika.
So good.
Jamii mbalimbali zilipata fursa ya kuonyesha vyakula vyao vya kiasili, huku jamii zote zikionekana kuwa tayari kwa shindano zima la tamaduni. Yote tisa kumi ni kwamba niliweza kuzama na kuzuka na taarifa ya maandalizi kutoka kwa jamii ainati. KAMBI TV on the road, tazama.
Yangu naitwa Ramadhan Hassan. Niseme tu kwamba sisi si rahisi kuparticipate kwa culture kwa sababu ni wageni huku, haikuwa ikitokea kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumeamua, ndio maana tumejitokeza. Na pia changamoto nyingine niseme kuleta vitu vya kicost, yani kutoka pwani kuvileta huku ni gharama kubwa sana. Sasa huwa tunapata challenge kutransport hivyo vitu kuanzia nyumbani hadi huku kwa sababu ya culture.
Wapwani ni wengi, unaona? Wamanza Waswahili, kuja paka uchanganye Mijikenda, Mijikenda pia ni wengi. Sasa kukaa sote tukuje na kitu moja tuseme tufanye hivi, ndio inakuwa kitu kigumu.
Participate vizuri, tumefurahia. Sote tumefurahia kama wapwani na hata kabila zingine zimefurahia kwa ujumla.
Esther Milanoi, jiandaa vya kutosha, ndio tuko na matumaini ya kushinda.
Lynn Sadera. Tuna matumaini ya kwamba tutashinda kwa sababu tumekuwa tukifanya mazoezi na kwa leo hata kama tunatarajia mema, we are expecting the best. Tuzidi kusupport Kambi TV na wataenda mbele.
Kwa sasa nasema nawatakia kila laheri, wakiendelea kujipanga, wamejipanga vizuri na ni matumaini yetu kuwa tunaweza shinda.
Jina langu ni Loshorwa David, wa kabila wa Masai. Tumejipanga vilivyo toka siku mingi tu iliyopita, na kwa sasa tuko tayari, tunatarajia kwamba tutaenda kushinda, na natakia tu timu yangu kila laheri. Yeah.
Siku zote wanasema mwacha mila ni mtumwa. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha MOI, jina langu ni George Mwandoro, Kambi TV.